Mheshimiwa Rais amewasilisha jina la Mheshimiwa Philip Isdor Mpango kuwa makamu wa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Kamera zetu zikamulika Dr. Philip Mpango ambaye sura yake ilijawa na mshangao kama ilivyokuwa kwa Watanzania wengine. Kisha Waziri Mkuu Kassim Majaliwa akatoa hoja kuhusu utaratibu kufuatia jina pendekezo la makamu wa rais.
Jina hili ambalo limeletwa na Mheshimiwa Rais Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan linahitajika kuingia ndani ya bunge lako, zoezi ambalo tayari limekamilika, na uweze kulitangaza zoezi ambalo liko limekamilika. Hatua inayofuata kwa mujibu wa maelezo yaliyo kwenye katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, jina hilo lazima lipitishwe na bunge lako kwa zaidi ya 50%. Sasa utaratibu ambao tunaweza kuutumia kama ambao umedokeza kwa uzoefu ambao ulijitokeza wakati wa kifo cha makamu wa rais Mheshimiwa Omari Jumaa, tunaweza kufuata utaratibu ule ule ambao pia Mheshimiwa Rais unao juu ya meza yako. Kwa hiyo naomba kutoa hoja ili utaratibu uweze kufuatwa. Asante sana.
Akizungumzia uteuzi huo, Dr. Mpango amepongeza na kushukuru kwa heshima kubwa aliyopewa na kuahidi kutekeleza majukumu aliyopewa.
Napenda kumshukuru sana Mheshimiwa mama yetu Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Amiri Jeshi Mkuu, kwa kupendekeza jina langu na kuridhiwa na chama chetu, Chama cha Mapinduzi, ili liweze kuletwa hapa kwa ajili ya kuthibitishwa na Bunge kama tulivyoelezwa, kwa nafasi muhimu sana na nyeti katika taifa letu la Makamu wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ni heshima kubwa sana, sikuwahi kuota. Wakati naibu wangu hapa anajibu swali, nilikuwa nahangaika na mambo mengine ikiwemo na mishahara ya baadhi ya wabunge ambayo ilikuwa haijalipwa mpaka leo asubuhi. Nimetoka nje mara kadhaa kujaribu kuhangaika pamoja na malipo mengine. Kwa hiyo nimepigwa na butwaa.
Kisha baadhi ya mawaziri wakamzungumzia Dr. Mpango kama mchapakazi na mwadilifu.
Mtu ambaye anajituma na ni mtu ambaye ni mzalendo wa kweli. Mheshimiwa Dr. Philip Mpango anaipenda sana nchi yake ya Tanzania, na katika kila nafasi ambazo amekuwa anapata anaitumikia kwa dhati. Ni mtu ambaye ana uchungu na taifa hili, ni mtu ambaye anatamani kuona taifa hili linasonga mbele, na ndio maana tumemwona katika nafasi yake kama waziri wa fedha na mipango, namna ambavyo amefanya kazi hiyo kwa uadilifu. Na nafikiri waheshimiwa wabunge watakubaliana na mimi, ni watu wachache sana ambao wanadumu katika nafasi ya waziri wa fedha kwa miaka 5, na alikuwa amepewa 5 tena. Ni kutokana na uchapakazi wake, ni kutokana na uadilifu wake. Mheshimiwa Dr. Mpango kwenye masuala ambayo mtu anataka kuchezea chezea rasilimali za nchi hii hana urafiki hata kidogo, na huwa acheki.
Mambo haya hupanga Mungu, na Mungu akiyapanga hutimia. Kwa hiyo nimpongeze sana na nimshukuru Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kukuteua wewe kuwa msaidizi wake. Philip Isdor Mpango, unazo sifa zote. Ulifiwa na baba yako ukiwa mtoto mdogo, ukatunzwa na mama yako, na watoto waliotunzwa na mama yao zao baba zao wakiwa hawapo, Mungu huwapandisha.
Nafasi ya makamu wa rais ilikuwa wazi kufuatia kuapishwa kwa Samia Suluhu Hassan kuwa rais kujaza nafasi ya aliyekuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Magufuli aliyefariki dunia Machi 17 mwaka huu. Gervas Mwatebela, TBC.
Mtazamaji, hapo awali kabla ya zoezi la kumthibitisha makamu wa rais mteule Dr. Philip Mpango, bunge la bajeti ambalo limeanza hii leo limeanza na kipindi cha maswali na majibu, ambapo serikali imesema ipo katika mkakati wa kuhakikisha maji ya Ziwa Tanganyika yanatumika kutatua kero ya maji kwa wananchi wanaoishi kwenye wilaya na mikoa iliyo karibu na ziwa hilo.
Ni mkutano wa tatu wa Bunge la 12 ukiendelea jijini Dodoma, ambapo wabunge wanauliza maswali yanayohitaji majibu kutoka serikalini. Naibu Waziri wa Maji Maryprisca Mahundi amesema serikali imejipanga kutumia vyanzo mbalimbali vya maji ikiwemo Ziwa Tanganyika na kusogeza huduma ya maji kwa wananchi.
Serikali kupitia Wizara ya Maji tayari tuna mikakati kabambe ya kuweza kutumia mito, maziwa na vyanzo vyote vya maji pamoja na Ziwa Tanganyika. Kwa hiyo kufikia mwaka ujao wa fedha, serikali tunaendelea kuona namna bora ya kuweza kutumia Ziwa Tanganyika kutatua tatizo la maji.
Kwa upande wake, Naibu Waziri wa Nishati Stephen Byabato amesema serikali inaboresha miundombinu ya umeme katika wilaya za Handeni na Kilindi mkoani Tanga pamoja na kupanua wigo wa usambazaji wa umeme vijijini.
Vijiji, mitaa na vitongoji visivyokuwa na umeme kupitia miradi mbalimbali. Kwa sasa mkandarasi kampuni ya MS Sengerema Engineering Limited amepewa kazi ya kupeleka umeme katika vijiji 15 na mitaa na vitongoji zaidi ya 30 katika wilaya ya Handeni. Mheshimiwa Naibu Spika, kazi hizo zinajumuisha ujenzi wa njia ya umeme ya msongo wa kilovoti 0.4 umbali wa kilomita 27.5, ufungaji wa transformer 11 za 50 kVA na 100 kVA pamoja na kuunganisha wateja wa awali 669. Mradi unakadiriwa kugharimu shilingi bilioni 3.36. Utekelezaji wa mradi umeanza mwezi Februari 2020 na utakamilika ifikapo Disemba 2022. Aidha, TANESCO inaendelea kuunganisha umeme kwa wateja ambao hawajaunganishiwa umeme katika mitaa na vitongoji vya Tanzania bara ikiwemo wilaya ya Handeni kupitia majukumu yake ya kila siku.
Aidha, Naibu Waziri Byabato amesema wanashughulikia tatizo la kukatika kwa umeme kwa mikoa ya Mbeya na Kagera ambapo radi inatajwa kuharibu mifumo ya umeme.
Mbeya tunayo matatizo makubwa mawili. Tatizo moja kubwa ni radi ambazo zimekuwa zikisumbua mifumo yetu ya umeme kwenye transformer. Tatizo hilo pia liko mkoa wa Kagera. Na tulichokifanya katika hii mikoa miwili, tumeanza kufunga vifaa vinaitwa auto recloser circuit breaker ambao vinazuia radi isirudi kwenye maeneo mengine ambayo hayajaathirika. Hilo ni tatizo moja kubwa. Lakini pia tatizo la pili ilikuwa ni uchakavu wa miundombinu kwenye maeneo hayo, na tumeunda kikosi kazi maalum katika mikoa hiyo mitatu, Mbeya, Tanga na Kagera, ya kuhakikisha kwamba kinapitia kila eneo na kubaini tatizo kubwa ni nini ili iweze kurekebisha. Na vikosi kazi hivyo, Mheshimiwa Naibu Spika, viko kazini, vinafanya kazi na tunahakikisha kufikia mwezi wa 6 maeneo yote ambayo yalikuwa yana matatizo sugu yatakuwa yamefanyiwa kazi na kurekebishwa.
Katika kudhibiti vitendo vya ukatili na udhalilishaji dhidi ya wanawake na watoto, Waziri wa Katiba na Sheria Dr. Mwigulu Nchemba anafanya utaratibu wa kuwatumia wanasheria wa ofisi na taasisi za serikali kutoa msaada wa kisheria kwa wananchi wasio na uwezo.
Jambo kubwa ambalo serikali tumeendelea kusisitiza ni watu wetu kutokuyamaliza haya maswala kwa namna ya kindugu ama kirafiki na kuficha ushahidi. Lakini kwa kile kipengele alichosema kwa wale watu ambao hawana uwezo wa kutafuta mawakili, tumetengeneza ule utaratibu wa msaada wa kisheria, lakini pia tuko kwenye hatua za mwisho za kuzungumza kati ya ofisi ya mwanasheria mkuu wa serikali pamoja na ofisi ya Rais TAMISEMI ili kuweza kuanza kuwatumia wanasheria popote pale walipo hapa nchini, wale walioko chini ya halmashauri, wale walioko chini ya ofisi ya mkuu wa wilaya, waweze kuwasaidia wananchi wale wasioweza kupata mawakili, kuwapatia msaada wa kisheria kama ambavyo viongozi wetu wakuu Wamekuwa wakionyesha mfano punde wanapofika katika eneo ambako kuna wananchi wana kilio, wamekuwa wakiingilia kati kuweza kuwasaidia.
Akielezea suala la kuendeleza miundombinu ikiwemo barabara na madaraja nchini, Naibu Waziri wa Ujenzi na Uchukuzi Godfrey Kasekenya amesema miradi mbalimbali ya ujenzi na ukarabati inaendelea kutekelezwa ili kuboresha huduma za uchukuzi na usafirishaji.
Wizara ya Ujenzi na Uchukuzi kupitia Wakala wa Barabara Tanzania, yani TANROADS, imekamilisha kazi ya upembuzi yakinifu na usanifu wa kina na utayarishaji wa makabrasha ya zabuni kwa ajili ya ujenzi wa barabara ya Mtwara Pachani Lingusenguse Nalasi Tunduru yenye urefu wa kilomita 300 kwa kiwango cha lami. Kazi hii ilitekelezwa na mhandisi mshauri GEG wa Ureno kwa gharama ya shilingi bilioni 2.559 na imekamilika mwaka jana, yani mwaka 2020. Kwa sasa serikali inatafuta fedha kwa ajili ya kuanza ujenzi wa barabara hiyo kwa kiwango cha lami. Mheshimiwa Naibu Spika, wakati ujenzi kwa kiwango cha lami ukisubiri upatikanaji wa fedha, Wizara ya Ujenzi na Uchukuzi kupitia Wakala wa Barabara nchini inaendelea kuihudumia barabara hiyo ili iweze kupitika majira yote ya mwaka. Katika mwaka huu wa fedha 2021, serikali ilitenga kiasi cha shilingi bilioni 2.293 kwa ajili ya matengenezo mbalimbali ya barabara hiyo.
Mkutano wa tatu wa Bunge la 12 ambao umeanza leo Dodoma kwa mujibu wa kalenda ni mahususi kwa ajili ya bajeti ya serikali kwa mwaka 2021 2022. Sofia Kumkana, TBC.
Na mtazamaji, tuendelee kumwangazia makamu wa rais mteule Dr. Philip Mpango ni nani? Huu hapa ni wasifu wake kama ambavyo amejieleza mwenyewe bungeni baada ya spika wa bunge Job Ndugai kutangaza jina lake.
14 mwezi Julai, ilikuwa siku ya Jumapili. Nimesoma kule shule ya msingi, lakini nilianzia kule darasa la pili kwa sababu darasa la kwanza na nusu ya la pili nilisoma shule ya msingi ya Kipalapala katika mkoa wa Tabora. Na baadaye nilirudi nyumbani kijijini nikaendelea na shule ya msingi na nilihitimu elimu ya msingi katika shule ya msingi ya Muyama huko kwetu Buhigwe. Baadaye nilikwenda seminari ya Ujiji nikasoma mpaka kidato cha pili, ndio ilikuwa utaratibu, ile shule ilikuwa inaishia kidato cha pili. Na baadaye nilikwenda seminari ya Itaga Tabora ambako nilisoma kidato cha tatu na cha nne, na baadaye upadre ulinishinda. Sikuwa naamini Mwenyezi Mungu hakunipangia wito huo. Kwa nilikwenda high school, shule ya sekondari ya Ihungo kule Bukoba, ambapo nilihitimu mwaka 77. Baada ya pale nilikwenda Jeshi la Kujenga Taifa kama ilivyo ada, kujifunza juu ya ukakamavu na ulinzi wa nchi yetu. Lakini pia ilikuwa muhimu sana uzalendo wa taifa letu. Kwa hiyo nilikwenda Jeshi la Kujenga Taifa Bulombora, Kigoma, na baadaye nilikwenda JKT Mlale kule kwa watani zangu Songea. Kwa hiyo baada ya pale nilifanya kazi kabla ya masomo ya chuo kikuu, na nilifanya kazi kwanza ilikuwa inaitwa NPF kwa muda mfupi, na baadaye nilifanya kazi shirika la umma linaitwa Elimu Supplies, na nilitoka pale kwenda chuo kikuu cha Dar es Salaam ambapo nilifanya shahada ya uchumi na nilihitimu shahada ya kwanza mwaka 1984. Baada ya pale nilifanya kazi Wizara ya Kazi, tulikuwa na idara inaitwa Nguvu Kazi.
Kwa nilifanya kazi toka mwaka huo wa 85 mpaka chuo kikuu kwa ajili ya shahada yangu ya pili katika uchumi. Kwa mwaka 88 nilipomaliza shahada ya pili ya uchumi, niliajiriwa kama mkufunzi, tutorial assistant kwanza, alafu baadaye nikawa assistant lecturer huo mwaka 88. Mwaka uliofuata nilikwenda masomoni kwa ajili ya shahada ya uzamivu. Nilikwenda chuo kikuu cha Lund kule Sweden. Tulikuwa na program ambayo ni sandwich, unafanya coursework kule lakini unarudi kufanya utafiti nyumbani. Nilirejea mwaka 92 nikaendelea na utafiti na lakini pia na kuendelea kufundisha, na mwaka 96 nilihitimu shahada ya uzamivu katika uchumi na niliendelea kufanya kazi yangu ya ualimu pale chuo kikuu idara ya uchumi na utafiti. Nilifanya kazi hiyo mpaka mwaka 2002 ambapo niliomba sabbatical leave, nikaenda kufanya kazi Benki ya Dunia kama mchumi mwandamizi. Haukuwa uamuzi mwepesi sana. Labda niwaambie kwamba niliamua kwenda kule ili nijifunze mataasisi haya makubwa ambayo yanasukuma sera na kadhalika kwa nchi zetu yanafanya fanyaje, kuna nini kule ndani. Kwa nilifanya kazi pale na niliaminiwa kusimamia baadhi ya miradi hasa upande wa matumizi ya serikali. Wakati ule tulikuwa tuna kitu kinaitwa Public Expenditure Review, na mimi nilikuwa katibu wa ile timu ya Benki ya Dunia na serikali ambayo ilikuwa inaratibu zoezi hilo. Mheshimiwa Rais mstaafu wa awamu ya 4 Dr. Jakaya Mrisho Kikwete aliniteua kuwa msaidizi wake katika masuala ya uchumi kutoka Benki ya Dunia. Nilianza kazi ile mwezi Januari mwaka 2007 baada ya utumishi wa miaka 5 pale Benki ya Dunia ofisi ya Dar es Salaam. Kwa hiyo nilitumikia katika nafasi hiyo mpaka mwaka 2010 ambapo aliniteua kwenda kuwa naibu katibu mkuu wa Wizara ya Fedha wakati ule kwa Wizara ya Fedha. Nilitumikia pale na baada ya hapo alinihamisha akanipeleka kuwa mkuu wa Tume ya Mipango nchini, na hususan kwa kazi kubwa ya kuandaa mpango wa kwanza wa maendeleo wa miaka 5. Basi nilitumikia pale kwa takribani miaka 5 na kidogo. Kwa hiyo na mpango wa pili wa miaka 5 pia tuliandaliwa nikiwa mkuu wa Tume ya Mipango. Mheshimiwa hayati Dr. John Pombe Joseph Magufuli aliniteua pale nikiwa pale kama mkuu wa Tume ya Mipango, akanipeleka kuwa kaimu kamishna mkuu wa Mamlaka ya Mapato Tanzania. Nilifanya kazi ile kwa mshangao kama leo kwa muda wa takribani mwezi mmoja. Ilikuwa kazi ngumu sana, ngumu kweli, kwa sababu tulipewa kazi ya kusema lazima tuongeze mapato ya serikali. Kwa hiyo wakati bado nadhani nimezoea zoea sasa kukusanya mapato na changamoto zake, Saa 2 usiku, nafikiri ilikuwa tarehe 23, saa 2 usiku nikiwa ofisini, ndio rafiki zangu wakaniambia, Mheshimiwa Rais amekuteua kuwa mbunge na waziri wa fedha na mipango wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Sauti yangu usiku ule ilikuwa, Mungu wangu nisaidie, Mungu wangu nisaidie, kwa sababu niliona kwamba sasa mzigo ni mkubwa zaidi kama ambavyo imekuwa hivi leo. Basi yaliyobaki walio wengi mnayafahamu. Nimekuwa mmoja wenu kama mbunge wa kuteuliwa kwa miaka 5, lakini kama waziri wa fedha na mipango wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Nimewasilisha bajeti za wizara yangu hapa, nimewasilisha bajeti kuu ya serikali kwa miaka 5 mfululizo. Na labda niwaambie tu kwamba mimi huwa ninaamini kwamba kazi zote njema ni kazi za Mungu. Na kwa hiyo kazi njema tunawajibika kuzifanya kwa uwezo wetu wote na akili yetu yote kwa manufaa ya taifa letu. Na sasa
Mtazamaji, huyo ni makamu wa rais mteule Dr. Philip Mpango akiwa anaelezea wasifu wake bungeni hii leo kabla ya wabunge kumthibitisha kwa 100% kuwa makamu wa rais mteule. Tuangazie habari nyingine ambapo jeshi la polisi mkoani Ruvuma linamtafuta dereva wa basi la Superfeo lililokuwa linatokea Mbeya kuelekea Mtwara kwa kusababisha ajali na vifo vya watu watatu na majeruhi 17 katika eneo la Lilondo Madaba, wilaya ya Songea. Mkuu wa wilaya ya Songea Pololeti Mgema amewataja waliofariki dunia kuwa ni mwanafunzi Beatrice Agustino wa shule ya sekondari Swira Mbeya, mwanafunzi Lucas Komba wa Sauti Mbeya na mama ambaye jina lake halijafahamika. Tupate taarifa zaidi na Noela Njawa.
Nimeagiza jeshi la polisi limtafute dereva huyo ambaye baada ya ajali alitoroka, akamatwe, akafikishwe kwenye vyombo vya usalama.
Mkuu wa wilaya ya Songea Pololeti Mgema akizungumza baada ya kuwajulia hali majeruhi waliolazwa katika hospitali ya rufaa ya mkoa amesema basi lilikuwa na abiria 56.
Ajali ya basi la kampuni ya Superfeo lenye namba T 795 DKL, na ajali hiyo imesababisha vifo vya watu watatu. Maiti zote tatu zimepelekwa katika kituo cha afya Madaba na baadaye zitahamishiwa katika hospitali ya rufaa ya mkoa hapa Songea.
Afisa muuguzi msaidizi wa hospitali ya rufaa ya mkoa Belinda Liau na majeruhi wa ajali.
Majeruhi tuliopokea jumla ni 17, wanawake 10, wanaume 7. Walioumia sana ambao tumewalaza wodini ni watatu, wako waliotibiwa na kurudi nyumbani.
Mkuu wa wilaya ya Songea Pololeti Mgema na wito kwa madereva.
Kilichosababisha ajali ni uzembe wa dereva wa basi la Superfeo. Nitoe wito kwa madereva wote wanaotumia barabara wakumbuke kwamba kila dereva anatakiwa aendeshe chombo chake kwa mwendo mzuri ili kuepusha ajali ambazo zinaweza kuepukika.
Katika tukio jingine, watu wawili wamekufa baada ya kutumbukia kisimani katika kijiji cha Huyaudini, Songea.
Watu wale waliingia pale kwa lengo la kusafisha kisima, lakini baada ya kufika pale, mmoja alianza kuingia kwenye kisima kuanza kufanya kazi yake, wa pili akaona akamsaidie mwenzake kwa kuwa amezidiwa kule chini. Alipoingia naye akazidiwa, kwa hiyo wote wawili wakapoteza maisha kule chini.
Ajali ya barabarani na ajali ya wakati wa kusafisha kisima zimesababisha vifo vya watu watano. Noela Njawa, TBC, Songea.
Mtazamaji, habari hiyo kutoka Ruvuma inatuhitimishia Dira ya Mchana kwa siku ya leo. Mimi ni Vumilia Mwasha, endelea kutazama vipindi vinavyofuata.